Siku moja nikiwa kwenye semina ya neno la Mungu, niliingia kwa kuchelewa sana, nikakuta wanasifu kama nilivyofika hapa. Nilipoingia nyuma huko, ilikuwa ni kanisa kubwa kidogo. Nilipoingia nyuma huko, niliingilia nyuma, nakuwa siku nyingi kidogo. Niliingilia nafikiri mlango wa nyuma, sio mlango ile ya watumishi. Amena. Nilipoingia walikuwa wanasifu. Nilipoingia kukaa, pepo moja likalipuka. Amen. Ikasema huyo tunamjua. Nilipoingia tu pepo moja likalipuka, huyo tunamjua, tunamjua huyo ametokea Shinyanga. Amen. Na katika ulimwengu wa roho ana nyota kadhaa. Na mahali hapa tumejaribu kuzuia asifanye sana, lakini tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unajaribu kuvifanya, kuna mambo unaomba peke yako, huko peke yako tuchumbani. Na kuna vitu unatamani Mungu akujibu huko peke yako, unavifikiria mwenyewe. Lakini unaona kama mbona niko peke yangu. Lakini katika ulimwengu wa roho hauko peke yako. Uko na Mungu mwenyewe hapo. Unapotafakari hauko peke yako. Biblia inasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mkristo anapoamini habari za utukufu wa Mungu kudhihirishwa kwa njia ya Yesu Kristo, huyu Mkristo anabadilishiwa amri na anabadilishiwa mazingira katika ulimwengu wa roho. Haijalishi mazingira unayokaa ni ya mtaa ule ule, umeokoka mtaa huo huo, haijalishi hiyo. Haijalishi unafanya biashara umeokoka, ulikuwa unafanya biashara fulani na